Kuponya na anaweza kufungua. Kitabu kikuu ni cha Kutoka ama Exodus 15:26. Kutoka 15:26. Ujumbe kuhusu Mungu anaponya na anafungua. Huo ni ujumbe mara mbili, basi nitaugawanya ujumbe wa kwanza na ujumbe wa pili. Hivyo basi nitaanza na kichwa cha kwamba Mungu anaponya, kisha baadaye nitamaliza na Mungu anafungua. Haleluya, amen, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mungu kwa hatua ambayo Mungu anatupeleka. Nikiangalia naona mabadiliko sana. Wiki mbili zilizopita kulikuwa mtu mmoja kwa maombi. Wiki hiyo moja iliyopita wakakuwa watu wanne katika maombi, na wiki hii ya jana tulikuwa watu sita kwa maombi. Hivyo basi ni kibali ambacho Mungu ameachilia ndani ya nyumba hii, uponyaji ameachilia ndani ya nyumba hii, na ukombozi pia ameachilia katika nyumba hii.
Amina. Amina.
Hivyo basi leo ni kumalizia tu wale ambao wamefungwa basi wafunguliwe, na wale ambao pia wana maradhi waweze kuponywa ili Mungu azidi kutukuka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kitabu ni cha Kutoka 15 mstari wa 26. Kwa nini Mungu anaponya? Kwa nini Mungu anaponya? Jibu liko katika kitabu cha Kutoka 15:26. Aliyepata anisomee, nataka msomaji wa mbio mbio, maana mistari ya Biblia ni mingi. Sasa nataka tu msomaji ambaye ako mbio, speed. Amen, ili tuweze kwenda na wakati.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitabu ni cha Kutoka 15 mstari ni wa 26. Naam.
Akawaambia
Akawaambia kwamba
kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake
na kuyafanya yale yaliyoelekea mbele zake,
na kutega masikio usikie maagizo yake,
na kutega masikio usikize maagizo yake, kwamba Mungu anasema
kuzishika amri zake.
kuzishika amri zake.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri,
Mungu hatatia maradhi yoyote ambayo alitia Wamisri,
kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye.
kwa kuwa yeye ndiye Bwana Mungu wetu anayetuponya. Kwa hivyo swali lilikuwa ni kwamba kwa nini Mungu anaponya? Na jibu tumepata kwamba yeye ndiye mponyaji wa kweli, kutoka katika kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 26. Sababu ya pili, kwa nini Mungu anaponya? Wale waandishi, tutajaribu kwenda tu polepole ili usipitwe. Wale waandishi, kwa nini Mungu anaponya? Kwa sababu Yesu aliteswa ama alipata gharama, aligharamika kwa uponyaji wetu. Amen.
Amen.
Aligharamika kwa uponyaji wetu pale msalabani. Haleluya.
Amina.
Ambayo hiyo tutapata katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5. Yeye alilipa gharama kwa kuteswa pale msalabani, kwa kupigwa mijeledi, sisi tukapata uponyaji. Mimi na wewe tukapata uponyaji kwa kupigwa pale msalabani, kwa kupigwa mijeledi, kwa kuteswa kiasi ya kwamba alikuwa anatoka damu. Ile damu iliyomwagika pale ni kwa sababu ya mimi na wewe tukaweze kupona. Haleluya.
Amina.
Ningependa tusomewe tafadhali, ili jaribu kwenda kwa muda. Isaya 53 mstari wa 5.
Tasoma.
Amen.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichukuliwa kwa maovu yetu.
alichukuliwa kwa maovu yetu, kwa dhambi zetu ambazo sisi tulikuwa tumefanya enzi hizo za Edeni.
Adhabu ya amani yetu
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
ilikuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake
Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo Sisi tumepona.
sisi tumepona.
Amen. Kwa kupigwa kwa Yesu, kwa kuteswa kwake, kwa kusulubiwa kwake, mimi na wewe tumepona. Sema amen. Mgeukie mwenzako mwambie mimi nimepona. Mgeukie tena, usimwogope, mwambie mimi nimepona. Hata kama unaumwa, mwambie leo ni siku yangu ya uponyaji, mimi nimepona katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, leo nimepona. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, mimi nimepona. Kwa kusulubiwa kwake, mimi nimepona. Amen. Kwa ile gharama aliyolipa siku ya leo, mimi nimepona. Amen. Tunaweza kuwa tu kama mfano wa Ayubu, ya kwamba Mungu labda aliruhusu shetani atutese na magonjwa. Amen. Akaachiliwa, akaambiwa nenda, lakini kitu tunachokutuma usiguse roho yake tafadhali. Usiguse roho yake, lakini nenda ukamjaribu kadri unavyoweza ama kadri ya imani yako. Ayubu aliteswa sana na magonjwa, alikuwa na majipu, mali zake alipoteza. Amen. Mali zake alipoteza Ayubu, lakini baadaye alirudishiwa. Amen. Miaka yote iliyoliwa na nzige kutoka katika kitabu cha Yoeli 2:25 akamwambia kwamba nitakurudishia chochote ulichokipoteza. Amen. Kwa hivyo alikuwa amepoteza afya na afya alirudishiwa maradufu. Sema amen. Mwambie mwenzako siku ya leo, afya yangu nitarudishiwa maradufu. Amen. Mwambie mwenzako afya yangu leo nitarudishiwa maradufu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo nitarudishiwa maradufu. Ile miaka iliyoliwa na nzige, ile miaka iliyoliwa na madumadu, ile miaka iliyoliwa na tunutu itarudishwa maradufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Twende katika kitengo kingine, aina za uponyaji. Nitaenda mbio. Nitaenda mbio. I have only 30 minutes. Niko na nusu saa peke yake. Nitaenda mbio. Amen. Lakini kwa neema ya Mungu na kibali cha Mungu, kila mmoja ataelewa, kila mmoja atakombolewa na kila mmoja atapona katika jina la Yesu. Amen. Aina za uponyaji. Aina ya kwanza, Mungu huponya mwili. Amen. Ambayo inaweza kuwa ni magonjwa, Mungu anaponya. Inaweza kuwa ni maumivu ya moyo, Mungu anaponya. Inaweza kuwa ni udhaifu, Mungu anaponya, ama unyonge fulani ndani ya mwili, lakini Mungu anafanya nini? Anaponya. Amen. Kwa hivyo wewe ambaye uko mgonjwa, ama wewe ambaye uko na ugonjwa ambao unakusumbua kwa muda mrefu, amen, leo ninakutangazia kwamba uponyaji ni wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, uponyaji ni wako. Ulikuwa unasumbuliwa na kichwa, leo uponyaji ni wako. Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo, leo uponyaji ni wako. Ulikuwa unasumbuliwa na ulcers, leo uponyaji ni wako. Ulikuwa unasumbuliwa na miguu, leo uponyaji ni wako katika jina la Yesu Kristo. Aina nyingine ya uponyaji ni moyo. Moyo unaweza kuwa umehuzunika. Amen. Mungu pia anaenda kukuponya wewe ambaye uko na huzuni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ambaye uko na huzuni unaenda kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kukataliwa pia ni jambo jingine. Kukataliwa, wewe ambaye umekataliwa, pia Mungu anaenda kurudisha kibali ndani yako uweze kukubalika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Katika jina la Yesu Kristo Mungu anaenda kurudisha kibali maradufu ndani yako. Haleluya. Wale ambao uko na majeraha, amen, umevunjwa moyo sana. Amen. Mungu pia anaenda kuponya hayo majeraha. Haleluya. Mungu anaenda kuponya hata kuvunjwa moyo, kila aina ya majeraha ndani ya moyo wako. Mungu anaenda kukuponya leo. Sema amen. Sema amen. Kwani kwingine ni akili. Mungu huponya akili. Haleluya. Mungu huponya akili. Unaweza kuwa na wasiwasi, unafikiria itakuwaje? Mtoto wangu anapaswa kwenda shule, itakuwaje? Napaswa kupata karo, itakuwaje? Umekuwa na stress. Amen. Hiyo akili pia leo inaenda kuponywa katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo akili leo pia inaenda kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kufungua milango ya fedha Ambayo atakupatia uende ukalipe karo, uende ukuhudumie familia yako. Haleluya. Mungu leo anaenda kukuponya. Mwambie mwenzako, Mungu leo anaenda kuniponya. Mungu anaenda kuniponya. Aina ya mwisho ya uponyaji ni kiroho ama roho. Amen. Roho, kwa wale ambao wanaandika ni roho. Mungu anaponyaje roho? Kuna wale watu ambao waliitwa na Mungu. Haleluya. Kuna wale ambao watu ambao waliitwa na Mungu kwa huduma fulani. Amen. Lakini hapo katikati kuna kasumba fulani iliingizwa na mwovu shetani, akatuma roho ya confusion ndani yake, akose kuelewa kwamba anapaswa kufanya wito aliyoitiwa. Ndio maana hapo nyuma katika Biblia alisema kwamba hata msiponisifia atafanya nini? Atainua mawe aweze kumsifu. Sio kwamba atainua jiwe, bali atateua chombo kingine. Amen. Kiweze kumtukuza Mungu. Lakini siku ya leo pia Mungu anatuambia kwamba mbali na kuteua vyombo vingine, Mungu pia anaenda kutafuta wale waliopotea katika nyumba yake na kuwarudisha katika madhabahu. Haleluya. Mungu anaenda kufungua. Amen. Yule ambaye kuna wito na alipotea, sauti ya Mungu inanena, sio mimi. Amen. Si huyu, si Douglas, bali ni Mungu anazungumza na watu wake. Haleluya. Mimi ninatumika tu kama chombo, na napenda kuambia kwamba Mungu ako na mpango na wewe, wewe uliyepotea katika huduma. Haleluya. Ulikuwa mwimbaji mzuri. Haleluya. Ulikuwa mwimbaji mzuri sana, ulikuwa msomaji wa neno mzuri sana, ulikuwa unahubiri sana, ulikuwa ukiimba sifa, watu wanaweza kuponywa. Haleluya. Mungu leo anaenda kufanya msako, atakutafuta popote ulipo kwa jina la Yesu, anaenda kukuponya. Haleluya. Haleluya. Amen. Wale ambao wako mbali na Mungu leo wanaenda kuletwa karibu. Haleluya. Amen. Kuna nyimbo inasema, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Haleluya. Baadaye tutaimba hiyo nyimbo, ama kwa yule ambaye atatuongoza kwa maabudu, tutapewa hiyo nyimbo tuimbe, tuweze kukaribisha Mungu katika moyo wetu. Amen. Haijalishi ni majaribu mangapi yalipita mbele yetu yakatuangusha. Haleluya. Siku ya leo unaenda kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Hakuna eneo ambalo unaweza kwenda mbali na wito wa Mungu. Mungu akitaka kukuita atakuita. Haleluya. Na siku ya leo ningependa kutangaza kwamba Mungu anaenda kukuita hata kama uko katika shimo shetani alikuingiza, katika jina la Yesu iliyomwagika, katika damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, leo unaenda kutolewa katika hilo shimo na kurudi katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu anaenda kukufungua mara tena. Haleluya. Mungu anaenda kutuma wito wake tena mara tena katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukutumia katika viwango vingine. Haleluya. Haleluya. Mungu anaenda kutumia mara tena katika jina la Yesu. Inatosha. Inatosha. Shetani amecheza kete zake sana, lakini kwa sasa hana bahati, kwa sababu Mungu ameamua kujitukuza mwenyewe sasa. Alimwacha atukuke, lakini sasa ni wakati wa Mungu kuchukua nafasi yake. Haleluya. Waliokuwa mbali na maisha, waliokuwa mbali na kazi, waliokuwa na changamoto mbalimbali, leo Mungu anawaita katika nyumba yake. Leo uponyaji ni wako katika jina la Yesu. Haleluya. Ninakuombea mtu wa Mungu uweze kupona, hata kama ni mimi kuna sehemu ambayo sijapona, kwa jina la Yesu, siku ya leo nikitoka hapa nitakuwa nimepona. Haleluya. Amen. Na ni maombi yangu yeyote aliyeingia mahali hapa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, atakapotoka katika ule mlango asitoke jinsi alivyoingia, katika jina la Yesu. Yule ambaye ni mgonjwa ameingia mahali hapa anaumwa kwa njia yoyote ile, anaumwa kifamilia, familia kuna mgogoro, anaumwa kwa njia yoyote ile, ni mwili, ni roho yake imevunjwa, kwa jina la Yesu ninatangaza atakapotoka hapa apokee amani na uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Leo nitaenda mbio mbio, tuko katika kipindi cha pili. Kwa nini Mungu anafungua? Tumetoka katika kitengo cha uponyaji, tunaingia katika kipindi cha kufungua. Haleluya.
Amina.
Kwa nini Mungu anafungua? Kwa nini Mungu anafungua? Ufunuo 3:7. Kwa nini Mungu anafungua? Leo nitafunza tu kwa neema. Nikifika nafasi ya kuhubiri nitahubiri pia kulingana na neema atakayonipatia. Haleluya.
Amina.
Amen. Kwa hivyo usishangae kwa nini huyo anafunza na wakati mwingine anahubiri. Hapana, ni neema tu ya Mungu. Haleluya.
Kwa nini Mungu anafungua? Ufunuo 3:7. Tupate msomaji kwa wepesi.
Nasoma.
Amen.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika haya,
andika haya: ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu,
ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli,
aliye wa kweli, aliye wa ufunguo wa Daudi.
aliyekuwa na ufunguo wa Daudi. Kwa hivyo tunajua ya kwamba yeye ndiye nini? Yeye ndiye mwenye funguo na kuna ruhusa ya kufungua chochote kile ambacho kimefungwa. Haleluya! Kupitia watumishi wake akona ruhusa ya kufungua chochote kile kilichofungwa katika maisha yako. Haleluya! Yeye ndiye mwenye funguo. Akifunga, tukifunga hapa kupitia mamlaka aliyotupatia, tukifunga hapa duniani, huko pia imefungwa. Haleluya! Na tukifungua chochote katika hili kanisa ama katika hii dunia, basi yeye pia anafungua. Haleluya! Kwa hivyo tunajifunza ya kwamba yeye ndiye mwenye funguo za kufungua. Amen.
Yeye na afunguaye,
Yeye na afunguaye,
yeye mwenye kufungua,
yeye mwenye kufungua,
wala hapana mwenye kufunga afungaye.
wala hapana afungaye. Acha tu, wala hapana afungaye. Kwa hivyo chochote kile ambacho kimefungwa na shetani katika maisha yako kinaenda kufunguliwa leo kwa damu ya Yesu, na hakuna ambaye ataweza kukifunga tena. Amen. Inaweza kuwa hata huduma ilifungwa na mwovu shetani. Siku ya leo nataka nikuambia kwamba unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Inaweza kuwa pia ni ndoa Mungu alichukua, katika jina la Yesu Mungu anaenda kurudisha hiyo ndoa. Haleluya. Haleluya. Kifungo aina yoyote ile Mungu leo anaenda kufungua. Sababu ya pili, Mungu anaondoa vizuizi. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2. Mungu anaondoa vizuizi. Isaya 45 mstari wa 2. Ama anaondoa pingamizi maishani. Haleluya.
Amina.
Mungu anaondoa pingamizi. Haleluya. Amen. Mungu anaondoa pingamizi.
Isaya 45 mstari wa 2. Nitakwenda mbele yako na kupawazisha mahali palipo parusa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
na kukatakata mapigo ya chuma.
na kukatakata mapigo ya chuma,
Nami nitakupa hazina za gizani
nami nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa
na mali zilizofichwa. Kumaanisha kuna kitu kilikuwa ni chako lakini kimefichwa.
za mahali pasiri,
Amen. Za mahali pasiri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
upate kujua kuwa mimi Bwana nikuitaye kwa jina lako,
nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
naam Mungu wa Israeli. Haleluya.
Amina.
Mungu anaenda kuondoa vizuizi vyote kwa kuvikatakata na chuma. Hivyo vizuizi vya chuma anaenda kuvikatakata. Hivyo vizuizi vya milango ya shaba anaenda kuvikatakata.
Amen.
Kizuizi chote ambacho kimefanya wewe ukwame sehemu moja, hausongi mbele. Amen. Kwa sababu katika lugha ya Kimombo anasema kwamba you are stagnant. Yaani pale ulipo uko hapo hapo, hausongi mbele, uko hapo hapo. Kuna kizuizi fulani shetani ameamua kuja kuweka. Amen. Anataka katika ile hali yako ya maombi ubakie hapo ama uduae. Amen. Ubakie hapo ama uduae. Hataki usonge mbele. Hiyo ndio mpango wa shetani. Lakini leo kinaenda kukatakatwa. Amen. Neno la Mungu linasema kwamba ni upanga ama ni kama upanga ukatao pande zote, ukatao kuwili. Kwa hivyo hakuna kizuizi ambacho leo kitashika maisha yako na kiweze kufanikiwa. Amen. Kila aina ya kizuizi kitaenda kukatwa ama kitaenda kuchomwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kiweze kukatika kwa nguvu za Mungu. Haleluya. Kiweze kukatika katika nguvu za Mungu. Haleluya. Kuna wale ambao wanasoma, haleluya, lakini kuna vizuizi vimeingia pale. Haleluya. Kuna wale ambao wanasoma, haleluya, lakini kuna kizuizi kimoja kimeingia pale. Haleluya.
Unataka sana kusoma, uko na moyo wa kusoma. Amen. Lakini unasoma unang'ang'ana, unang'ang'ana kulingana na mazingira. Amen. Kulingana na mazingira hayakuruhusu. Kuna madhabahu fulani ama kuna roho fulani za shetani ziliinuka kupinga masomo. Leo ninakutangazia kwamba hakuna madhabahu ama roho ambayo itakufanya uweze, yani ukose kusoma, ikupinge masomo yako. Haleluya. Leo ninakutangazia kwamba uko huru, mtu wa Mungu. Amen. Uko huru, mtu wa Mungu. Umeteseka sana ama tumeteseka sana, tumeteseka vya kutosha. Amen. Ni wakati wako wa kukombolewa. Haleluya. Inaweza kuwa uko hapo unahitaji kazi, hauna kazi. Amen. Inaweza kuwa hapo unataka milango ya kifedha Mungu afungue. Unaomba Mungu lakini unaona kama Mungu amekuacha. Hapana. Hajakuacha, kwa sababu katika kitabu cha Obadia 1:17 anasema ya kwamba you will possess what is yours. Haleluya. Utapata kile ambacho kinastahili kuwa chako. Amen. Kile ambacho kinastahili kuwa chako Mungu ndo atakupatia. Na hakuna pingamizi yoyote itakayosimama mbele yako. Haleluya. Hakuna pingamizi siku ya leo ambayo itasimama mbele yako iseme ya kwamba hii nafasi leo sio ya kwako. Amen. Hakuna kizuizi kitasimama hapo. Si tusomee hicho kile kitabu tafadhali. Tunamalizia. Tunamalizia. Leo niko mbio, tunamalizia. Amen. Haleluya. By saa 6 tutakuwa tumemaliza mpaka maombi. Amen. Amen. Kwa uwezo wa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Obadia mstari wa Obadia 1:17. Haleluya.
Bali katika mlima Zayuni watakuwako wenye kuokoka,
Amen. Watakuwako wenye kuokoka
nao utauwa mtakatifu,
na watu mtakatifu.
na nyumba ya Yakobo wataimiliki milki zao.
Nyumba ya mwanamamba itamiliki miliki zao siku ya leo. Amen. Kila ambacho kinapaswa kuwa chako kwa jina la Yesu utakipokea. Haleluya. Kila ambacho unastahili kuwa chako kinastahili kuwa chako kwa halali. Amen. Kitakuwa utamiliki. Mungu amekupatia ruhusa ya kumiliki. Haleluya. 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 Mbio mbio twende katika milango ambayo Mungu hufungua katika maisha yetu sisi kama waumini ama sisi kama watoto wake. Amen. Mbio mbio tunaenda katika milango ambayo Mungu hufungua katika maisha yetu. Kwanza kabisa ni mlango wa fursa. Haleluya. Fursa ni nini? Mlango wa kazi, mlango wa biashara. Haleluya. Mlango wa fursa ndani ya maisha yako. Kuna wale ambao wametafuta kazi kwa muda sana. Kuna wale ambao wametamani kupata biashara yao. Haleluya. Siku ya leo Mungu anasema ya kwamba anaenda kufungua hiyo milango na vile vizuizi vyote ambavyo vilikuwa vinaandama sekta yako ya biashara ama ya kazi, Mungu anaenda kuviondoa ili uweze kumiliki kile ambacho ni chako. Kazi ni sehemu yako mpendwa. Haleluya. Huduma haiendi bila pesa. Amen. Huduma haiwezi kufanya huduma bila pesa. Haleluya. Hivi vyombo ni pesa. Haleluya. Stima ni pesa. Haleluya. Hili jengo ni pesa. Kwa hivyo huduma haiwezi, ni lazima tugharamike. Amen. Si hata mavazi ni pesa. Amen. Si hata simu ya mkononi ni pesa. Si hata hiki kitabu si ni pesa. Amen. Na kwa nini uteseke mtu wa Mungu na unampenda Mungu? Kwa nini uteseke? Ni lazima kile kilichokuwa chako ukipate katika jina la Yesu. Kama ni biashara, uko na mawazo ya kufungua biashara, Mungu akupe hilo wazo na kizuizi chote kiondolewe ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya. Yule ambaye anataka kazi, milango ya kazi ifunguliwe katika jina la Yesu. Na milango yote ya shetani iliyofunga sekta zako za kazi iweze kupatanishwa na uweze kufunguliwa siku ya leo. Haleluya. Mlango mwingine unaofungua ni mlango wa ndoa. Haleluya. Mlango wa ndoa, mahusiano mazuri ama kupata rafiki wa kweli na yaani malango, sorry, nitasema kwamba kupata mtu aliye sahihi katika maisha yako. Haleluya. Kuchagua mtu ambaye anastahili ndani ya maisha yako. Na panaweza kuwa na changamoto sana, japokuwa siko katika ndoa, lakini najua zipo changamoto sana. Haleluya. Na singependa kuingia sana katika upande huo, maana mimi bado sijakuwa na boma langu, lakini ningependa kwamba ama ningependa kukuambia kwamba mlango wote ambao uliinuka kwa ajili ya ndoa yako ikavunjika ama ikasambaratika ama ukawa na ugomvi mmoja au mwingine, katika jina la Yesu ninatangaza katika anga, Mungu aweze kufungua hiyo milango tena maradufu. Haleluya. Mungu aweze kufungua hiyo milango katika jina la Yesu. Hakuna kizuizi ambacho shetani anaweza kuweka ndani yako na Mungu akose kukiondoa. Haleluya.
Kwa hivyo mlango huo ambao umefunguliwa na shetani, Mungu anaenda kuondoa, kisha afungue mlango wake mpya, ama afungue ukurasa wako mpya. Haleluya! Katika ndoa yako, katika familia yako, katika ukoo wako. Haleluya! Umekuwa una amani katika nyumba, unaishi tu, ukiamka asubuhi unakuwa yaani unajuta kwa nini umeolewa mahali hapo. Haleluya! Unajuta kwa nini, yani ni nini ilifanya mpaka ukafika hapo? Unakuta yani una majuto ndani ya moyo. Mungu anakuambia siku ya leo, kuanzia leo hakuna majuto tena. Mungu anaenda kurudisha amani katika hiyo familia. Haleluya! Ugomvi wote unaenda kuondolewa siku ya leo. Haleluya! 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 Hakuna kitu ambacho kitashikilia ndoa yako siku ya leo. Haleluya! Amen. Haleluya! Haleluya! Kuna mlango mwingine pia unaenda kufunguliwa ambao ni mlango wa kiroho. Haleluya. Na hiyo nishazungumzia kwamba kuna wale ambao waliitwa kuna huduma. Haleluya. Kuna wale ambao walichaguliwa na Mungu kwa huduma fulani, wakaambiwa kwamba nenda ukalifanyie hiki na hiki. Haleluya. Watumishi ni wengi katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Kuna mitume, kuna manabii. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi sana. Wako wachungaji. Haleluya. Wako mitume. Haleluya. Wako wainjilisti. Amen. Wako kila aina ya watu ambao ni aina tano katika nyumba ya Mungu, na kila mtu aliitwa na wito wake tofauti. Haleluya. Kila mtu aliitwa na wito wake tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alipewa ujumbe wake wa kuhubiri. Haleluya. Kila mtu. Kwa hivyo yeyote atakayesimama hapa aje labda kuna ujumbe akamfikisha mtumishi wa Mungu, ule ujumbe mtumishi wa Mungu anajua kwamba huyu ni mtu fulani. Haleluya. Katika kanisa la Mungu ni lazima kuwe na mitume, ni lazima kuwe na manabii, ni lazima kuwe na wainjilisti, ni lazima kuwe na walimu, ni lazima kuwe na wachungaji. Watu aina tano. Haleluya. Na hao watu wako hapa. Amen. Yote kwanza kumwambia hao watu